Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya wadada ambao wamekuwa na nyota kali sana na moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, basi utakuwa mkosefu wa fadhila ama utakuwa umepotea sana usipotaja jina la Tanasha Donna Oketch. E bwana, Tanasha Donna Oketch amekuwa moja kati ya dada ambao amekuwa na nyota kali sana katika kazi zake kwanza ambazo amekuwa akizifanya. Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya dada ambao wanaonekana kuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya kipindi cha muda mfupi, na kila mmoja akizungumzia sana swala hilo hapo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni very very strong female, kwa sababu siku zote ameweza kushinda vile vitu ambavyo yeye kama yeye watu wengi wasingeweza kuamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kushinda na angeweza kumove on katika maisha ambayo yeye watu wengi waliamini kabisa angeweza kufail. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu cha kishujaa sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch always amekuwa na nyota kali sana na amekuwa akizimiwa na watu tofauti tofauti kutokana tu na ule udogo wake, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja angeamini kabisa kama zile pale zingekuwa ni njwenjwe tu wala zisingekuwa na faida zozote, lakini at the end of the day tuliona kila siku ya Mungu tulizidi kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kukua, lakini pia aliweza kumove on na maisha mengine, na hivyo Tanasha Donna Oketch akawa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akipendwa sana na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa na wakiaminika kwamba ni very very smart girl, na kila mmoja amekuwa akipendezewa naye. So Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch for enemies, na kitu hicho hapo kimeweza kuonekana dhahiri na kinaonekana wazi wazi kabisa ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch, na kitu hicho hapo kinaweza kuhappen kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wapo very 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 smart, na ni moja kati ya wanawake ambao ni understanding sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch. Kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuwa humble, lakini pia kuwa moja kati ya wasanii pia ambao ni creative sana, kimekuwa kikimfanya yeye kama yeye azidi kuwa bora kila siku na azidi kupendwa sana yeye kama yeye na kila mtu ambaye amekuwa akimzunguka akimzungumzia Tanasha Donna Oketch kwa physical. So bwana, nyota ya Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema ni nyota ya chipsi yai, na ni nyota ambayo kusema za ukweli hakuna mtu yote ambaye angeweza kuikataa. So ni nyota ambayo imekuwa ikimpa mafanikio makubwa sana, lakini pia imekuwa ikimpa faraja kubwa sana, kwa sababu kila mmoja amekuwa akimpenda Tanasha Donna Oketch for any means, na kila mmoja amekuwa akimzungumzia Tanasha Donna Oketch kwa mazuri, lakini pia Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa na kila mtu kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiwa na respect kubwa sana kwa kila mtu, na kila mtu akiamini kabisa moja kati ya watu ambao inabidi wapewe respect kubwa sana basi ni Tanasha Donna Oketch, na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakipendwa sana mpaka na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa akipendwa na kila mtu ambaye amekuwa akimzunguka kutokana na ile nidhamu ambayo aliyokuwa nayo, lakini pia kutokana na ile heshima kubwa sana ambayo amekuwa akijitunzia kila siku. So bwana, kama vile ambavyo kila mmoja amekuwa akijua kwamba upendo utabaki kuwa upendo, na Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa kuwa na upendo mkubwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana day after day, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa juu ya upendo basi nani, basi lazima uelewe tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na upendo mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo Kinaonekana dhahiri kabisa na kinaonekana wazi ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akimpenda sana Diamond Platnumz na asingeweza hata kumgea peni yoyote, na ameonekana tu yeye akimute na vitu vyake, lakini akionekana akiumia kwa chini chini sana juu ya Diamond Platnumz. Lakini still bana, wanaonekana kama watu hawa hapa wanapendana, lakini watu wakiwa tu wanaangalia picha lao ambalo wamekuwa wakilicheza siku zote, lakini kila mtu amekuwa akiamini kabisa kwamba mmoja kati ya watu ambao wako very very smart, lakini pia wako vizuri sana ni pamoja na Tanasha Donna Oketch, lakini pia kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch. So bana, kwa sasa hivi tunaweza kusema kwamba kitu kilichobakia sasa ni Tanasha Donna Oketch kuweza naye kuja katika kipande hiki hapa cha TZ, kwa sababu ni kama vile fans wa Zari wameweza kulizika sana, wameweza kufurahi, wameweza kuona kwamba wao wameshinda katika ile baro yao Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Lakini kiukweli kabisa Tanasha Donna Oketch naye sasa inatakiwa aje ili sasa kila kitu kiwe kimebalance na kila kitu kiwe kimeanza upya, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kushuka kipande hiki hapa cha Tanzania anytime ambayo yeye angeamua kufanya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akipendwa sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hata kama sasa hivi angeamua kuja Tanzania basi ingekuwa kwake simple, lakini yeye hawezi eti kujipendekeza tu ili mradi aje kwa sababu ya kubaro na Zari the Boss Lady, lakini angeweza kuja tu kwa mantiki fulani ama kwa jambo fulani la msingi. So bwana, Diamond Platnumz anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na wakiweka mipango ya kumtaka Tanasha Donna Oketch naye aweze kuja, aweze kumleta mtoto ambaye ni Naseeb Junior. So kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kikiwa katika mipango, na kitu hicho hapo kinaonekana kabisa kikitaka kuhappen na kitaweza kuhappen tu for any means, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz akiamuaga jambo basi lingeweza kuhappen. So kila mtu amekuwa akiamini kabisa kama kweli Diamond Platnumz ataweza kuhakikisha na ataweza kutaka Tanasha Donna Oketch aweze kuja katika maisha ya Diamond Platnumz tena, au angetaka Tanasha Donna Oketch aweze kuja hata kesho, basi angeweza kuamua na Tanasha Donna Oketch asingeweza kukataa, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na mtoto wake. So Tanasha Donna Oketch pia angerespect baba mtoto wake na angeweza kutekeleza kitu ambacho angeweza kuambiwa na Diamond Platnumz. So ndugu mtazamaji wangu, una kitu gani ambacho unaweza kutuambia kutokana na situation hii hapa ambayo nimeweza kukuelezea? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuandika kitu chochote kile ambacho unahisi kabisa kitafunza mtu ama kitamwelewesha mtu vizuri, lakini usisahau kutumia lugha staha, lugha family, ili kila mmoja aweze kuelewa na kila mmoja usiweze kumkwaza. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.